Hujafa hujaumbika.
Kumulika hivi mguu wa kulia, nikakuta mfupa umetokeza hivi mbele.
Huu ndio msemo unaoweza kuutumia kwa kijana Kombo aliyekutwa na mkasa wa kupoteza miguu yote miwili baada ya kupata ajali akiwa mkoani Mwanza.
Mimi naendesha gari yangu, ikaja gari moja ikanipita. Sasa moyoni nikasema sasa, huyu jamaa mvua hizi zinanyesha, spidi zote hizi anakimbilia nini? Ile namaliza kusema hiyo kauli, nikaona ile gari kama vile mtu kaishika kainyanyua juu hivi. Nikashuka, nikaja pale kwenye gari ile. Haya, wakati huo kuna jamaa wengine nao wakawa wanakuja, tukaanza kusaidiana kuwatoa sasa wale majeruhi kwenye gari. Ikatokea tena gari nyingine. Sasa ile gari nayo ikavamia ule mchanga pale barabarani ambao ulikuwa kama tuta hivi. Kwa hivyo akapiga pale tulipokuwa tunatoa wale majeruhi. Sasa nikajua labda nimebanwa huku chini miguuni, nikatoa simu nikaanza kumulika ili nione kilichonibana. Nikutana na kitu kigumu, mguu wa kulia nikakuta mfupa umetokeza hivi mbele, yaani hamna mguu ila mfupa umetokeza hivi mbele kama mtu amekata hivi kuni halafu umebaki hivi. Nikanyanyua huu wa pili nikakuta unanyanyuka tu hapa peke yake. Sasa kumbe ilikuwa ni ngozi tu hivi imebaki, kwamba hata ukivuta hivi inadondoka chini yenyewe.
Jumbe anaeleza alivyonusurika kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti baada ya kupoteza fahamu katika ajali hiyo.
Kwa mujibu wa yule daktari sasa ananielezea, wale manesi walishajua mimi nimeshakufa. Sasa yule daktari akataka tu kujiridhisha kama ni kweli. Sasa akaja akaniminya, sijui aliminya nini, wenyewe madaktari wanajua. Alivyoniminya mimi nikaamka.
Kwa sasa hivi familia yako unaiendeshaje?
Ikitokea nimeenda kufanya hiyo mambo ya usalama barabarani, ile kwanza sio kwamba naitwa, ni mimi mwenyewe ndo naenda. Yaani ni moja ya kitu ambacho najipitisha ili nionekane. Kwa hivyo ninapoenda pale kufundisha, iwe ni kwenye vijiwe vya waendesha bodaboda, vijiwe vya madereva, na spika yangu ndani mule nawaita na wakusanya na waonyesha mifano hiyo, halafu naanza kuwaeleza. Sasa nikishatoa yale maelezo ya namna ya kuepuka ajali na nini, kuna ambao wanaguswa kwamba huyu bwana amekuja kutupa, tunapata sisi hizi elimu. Kwa hivyo sasa huyu kakupa hichi, huyu kakupa hichi, basi hiyo ndio inanisaidia kuendesha maisha.
Kutokana na ugumu wa maisha, Jumbe alilazimika kuuza sehemu ya mali zake na kujenga nyumba ya kuishi yeye na familia yake katika eneo la Nzuguni. Kuyumba kiuchumi kumesababisha kushindwa kuimalizia nyumba yake. Ndoto yake ni kupata mashine ya kusaga na kukoboa ambayo kwa sasa changamoto ni mtaji. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.